Bana mtazamaji wa 7 Media, karibu sana 7 Media, na leo bwana 7 tumepata nafasi ya kuwa na ugeni mkubwa kabisa, ugeni ambao naamini hata wewe pia unatamani kusikia lolote kutoka kwake akizungumza kwenye mic za 7 Media. Leo bwana tuko na naweza kumuita rais huyo wa Wabembe wote au vipi? Moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye game ya BONGOFLEVA, na nadhani kama umeisikia ngoma yake utakuwa shahidi mkubwa sana kuwa anafanya vizuri sana. Bana ndugu yangu, karibu sana kwenye studio za 7 Media.
Shukrani mzee wangu.
Uko poa kabisa?
Namshukuru Mungu.
Bana, watu wamezoea kukuona ukiwa Kigoma, lakini sasa hivi uko Dar es Salaam.
Yeah. Yeah.
Kwanza tunataka kujua kwanza, kabla hujaendelea sana, Dar es Salaam kilichokuleta hasa ilikuwa ni issue gani?
Dar es Salaam kilichonileta cha kwanza niliona support ya mzee Madii na nikaona nijivute mjini kwa sababu wasanii wengi wakubwa walijaribu kunisupport, nikaona sio mbaya nije kufanya hata media tour, watu nijitangaze zaidi. Yeah, hilo ndo jambo langu, yani jambo lililonifanya mimi toka Kigoma.
Okay.
Ni hilo, yeah.
Sawa, kuna watu ambao wanakutazama na kukufahamu kama Nyago.
Yeah.
Labda ndio jina lako kamili ama kuna jina lako ambalo kabisa ulipewa na wazazi lingine kabisa?
Jina nilopewa na wazazi ni Aleni Alembe Mkumu. Ndio jina la walinipa wazazi wangu.
Okay.
Lakini jina la sanaa ni Nyago, Nyagomeni, Mbuzi la Kibembe, Bebero, Maseba na majina mengi sana.
Okay.
Yeah.
Sawa, mimi natamani turudi nyuma kidogo, tuanzie kwenye historia yako kwa sababu wengi wanafahamu kwamba wewe unaishi kwenye kambi ya wakimbizi.
Yeah.
Labda ulifikaje hapo, lakini pia historia yako kuanzia tangu ulipofika hapo mpaka sasa hivi iko vipi?
Mimi sijafika kambini Nyarugusu. Mimi nimezaliwa Nyarugusu.
Okay.
Ina maana mimi historia yangu seme tu nilizaliwa Nyarugusu, niko Nyarugusu, maisha yangu yote ni Nyarugusu. Yeah.
Okay. Ina maana umezaliwa yani ni mzaliwa wa hapo.
Mzaliwa Nyarugusu yani kwa ufupi, yeah.
Okay. Na ile timu yako wote ambayo tunaiona ni watu ambao wote mmekuwa katika
Wote wote, kuna wengine mpaka ni wakubwa kwangu wamezaliwa Nyarugusu kabisa.
kumbe.
Yeah.
Sawa, labda chimbuko kabisa ni wapi nyumbani? Chimbuko la wazee na nini Kongo.
Chimbuko la wazazi wangu ni Kongo. Yeah.
Sawa, lakini tunaona sasa hivi watu wa Tanzania wanakufahamu kupitia suala zima la muziki.
Yeah, kwa sababu nafanya muziki wangu Tanzania na nafanya kwa Kitanzania, sifanyi kama Mkongo kwa sababu mimi muziki naufanya ni wa Kitanzania kama BONGOFLEVA tunapita kwenye BONGOFLEVA.
Lakini wabongo wengi wanasikiliza sana pia nyimbo za Kikongo na kuna wasanii wa Kibongo pia wanafanya kolabo na wasanii wa Kongo.
Wengi wanafanya.
Kwa nini wewe hujachagua kufanya muziki wa Kongo kwa ukiwa hapa Tanzania?
Yani kwa mimi kwa muziki wa Tanzania ulivyokuwa na nguvu kwa sasa hivi, sidhani kama kuna kijana kama mimi ambaye anaweza kufuatilia muziki wa Kongo. Kwa ulivyo na nguvu kwanza. Na tofauti na hivyo tena mimi ni mtu nimezaliwa Nyarugusu kule. Niko kwenye maya ya Tanzania. Maana vitu vingi kwanza ninavyofuatilia vya Tanzania. Kwa hiyo sina ile kwamba ndo nitaanza kufuatilia vitu vya Kongo wakati niko Tanzania. Kwa sababu mimi nimezaliwa Tanzania. Kwa hiyo inakuwa inanipa ugumu ili kuanza kufuatilia watu ambao kwamba mimi muda mwingine niache kumfuatilia Diamond, nianze kumfuatilia mtu ambaye anaishi Uvira, vitu ni vigumu sana kwangu. Naweza kumfuatilia mtu ambaye kama ni tuseme BABALEVO, nianze kumfuatilia mtu mwingine tofauti na watu, itakuwa ni vigumu sana kwangu. Kwa hiyo inabidi nifuatilie watu ambao naishi nao, nijue hapa serikali iko hili, kuna hili, mara tumepita hili, msanii huyu kafanya hichi. Vile ndio sisi tunapenda.
Okay.
Yeah.
Ulishawahi kwenda Kongo?
Kongo naweza nikasema sijawahi kwa sababu kwenda kwangu kwenyewe ni ile niliwahi kwenda kumchukua tu mama yangu. Yeah, kwa sababu mama yangu na kipindi alioa aliniacha mimi bado mdogo. Wakaenda. Kwa hiyo nilikuwa natamani sana kuishi na mama yangu. Kwa hiyo ule kijana kijana ule ikanibidi nichimbe pale nini, nikaenda kumfuata nikarudi naye. Sasa bahati nzuri tena kule na kwenyewe alikuwa anapokea wakimbizi wapya. Kwa mama yangu sasa yeye akapita kwenda kuchukua ukimbizi tena, mimi nikawa nishaingia kambini.
Okay.
Niseme ndio safari yangu ya Kongo iliwahi kuwa hivyo.
Okay.
Kwa sababu ya mama yangu, kwa sababu ni mtu ambaye kwamba niliishi muda mrefu siishi naye. Kwa hiyo nilitamani sana kuishi na mama yangu. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo vilikuwa vinanitesa kabisa kwa sababu mimi niliachwa mdogo. Yaani mama yangu na baba yangu waliachana wakaniacha mimi bado mdogo. Ndio nikaanza kuishi pale mpaka nikawa hivyo, kwa hiyo nikatamani sana kuishi na mama yangu.
Lakini pia mzee yupo.
Wote wapo.
Wote wako Nyarugusu.
Wote wapo.
Okay. Sawa. Na tukizungumzia kwenye safari yako ya muziki, kwanza uligundua kuwa una uwezo wa kuimba ukiwa hivi tunavyokuona sasa hivi ama ulikuwa bado kijana mdogo sana?
Mimi kwanza zamani ndo nilikuwa mkali sana kwenye kuimba.
Ulijuaje kuwa una kipaji cha kuimba?
Kweli hizi ngoma za kina Shetta zile ndanganye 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 tu, nikikwambia kweli nitaumia, si unajua kwako sijiwezi.
Yes.
Nilikuwa naziimba sana.
Ile sheta anachana mle Diamond anaimba kina Nea Mitego, mara ni Mmzi.
Mm.
Yaani ngoma nyingi sana zamani nilikuwa nazikubali. Baada ya hapo nikawa mpenzi sana wa ngoma za Mbosso na Rayvanny.
Mm.
Kwa hiyo nikawa mtu ambaye nilikuwa naimba sana, watu wakawa wananiambia mbona unaweza jaribu kwenye muziki, ndio nikaanza kujaribu, kujaribu, kujaribu. Leo hii Mungu kanionyesha kitobo kidogo. Leo ndio tunajaribu kuondoka.
Lakini watu maybe wameanza kukuona baada ya sasa hivi kuachia ngoma yako ambayo inafanya vizuri. Sasa labda hapo nyuma watu wakiwa wanakuambia wewe ni mkali, ni mkali, ni mkali. Ulishawahi kujaribu kurekodi ngoma kadhaa au ulishawahi kutoa ngoma yoyote before?
Mimi kule kwetu mimi ni star.
Okay.
Tuseme tu kwetu.
Wewe ni star kote Tanzania yote.
Ni kwa Wabembe wote, kwa Wabembe wote. Tuache kwanza sasa kwa sasa hivi sasa Tanzania, lakini kwa Wabembe wote duniani hakuna kijana wote wa Kibembe ambaye anafanya vizuri kwenye muziki kuliko mimi.
Na Tanzania pia ni star. Mm. Okay.
Ambaye anafuatiliwa na Wabembe zaidi kuliko mimi hayupo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi hilo ni jambo ambalo kwamba nilianza kulitengeneza kwa muda sana.
Mm.
Kwa hiyo mtu yote ambaye msanii yote wa Kibembe, hata yuko Kongo, hata yuko Malawi, hata yuko wapi, hata yuko wapi, akianza kufanya muziki anamfikiria kwanza Nyago.
Mm.
Kwa hiyo vitu mimi nimeshavizoea. Kwa hiyo hii sasa kuja kufanya hii kazi nilirekodi nyuma sana na mangoma mengi sana. Mimi na mangoma mpaka ya vibe, mimi na mangoma ya mapiano, mimi na mangoma mengi. Sema unajua It Is My Time ni ngoma ambayo nilitengeneza kuwa kama international song. Yaani sikuitengeneza tu ndugu zangu wanisikie, nilitengeneza mtu yoyote anaweza kanisikia. Na ndio maana nimepata bahati ya kunipeleka sehemu nyingi tofauti.
Okay. Okay.
Yeah.
Ni ngoma ambayo uliandika kwenye kipindi gani?
It Is My
Na ulikuwa unawaza kitu gani labda?
Time ni ngoma ambayo niliandika kwa sababu ya vijana wangu kule nyumbani, kwa sababu nakuwa gadi na wapinzani.
Mm.
Kwa wale wapinzani wangu mimi walinitengenezea tension ile ya kutaka kuwaambia kwamba mimi huo sio tena muda wa mimi kuwa nabishana na nyinyi, muda mimi kwenda duniani. Kwa hiyo nilikuwa nataka niandike sana, ndio maana nilianza kutambulisha watu, nikaanza my nationality is Congolese, I'm a refugee from Tanzania. Yani naanza kuwatengenezea ile picha kuja kupiga katikati, siku moja mtaniona Wasafi TV, siku moja mtafanya hivi vitu kama hivi.
Mm.
Kwa hiyo vile nilikuwa navitengeneza kwa sababu mtu yule ambaye atasikia ngoma yangu anakuwa na moja jamaa kumbe hizo ndoto zake tu anakuwa ameziweka tu kwenye kichwa chake. Yeah. Kwa hivyo ndo nilikuwa nataka niwahadisie, baada ya kuhadisia ndo nianze kutoa ngoma zangu zinaonyesha, kwa sababu zipo nyingi ziko kapuni. Kwa hiyo nilikuwa nasubiria hii nitoe ngoma niwaelekeze ndugu zangu kwamba mimi sio mwenzenu tena.
Mm.
Sasa hivi mimi naelekea duniani. Kwa hiyo ndo nianze kuachia. Bahati nzuri hii ambayo nilikuwa nafikiria ndo nawaelekeza wenzangu ndo nimeondoka duniani.
Sasa ukisikiliza vizuri wimbo wako, 70% ya vitu ambavyo umevizungumza kama vimefanyika hivi. Wasafi TV nini watu wamekuona na nini 80 eh?
80. Sasa hivi ni 80.
Na safi sana.
Kwa sababu media zote za Tanzania mimi nilikuwa na wish siku moja nifanye interview.
Mm.
Kwa hiyo hii yenyewe ni ndoto yangu imekamilika kufanya interview 7 Media.
Mm.
Kwa hiyo ni ndoto zangu zote. Kwa hiyo kikubwa mimi nilikuwa na ndoto ya yani muda niende Dar es Salaam watu na mimi wanichukulie kama mtu fulani tu hivi. Yani mtu akiona anasema ah, mbona kama star fulani yule fulani yule fulani, vitu kama hivyo. Unajua mimi napendaga hawa master wetu wote ni waige.
Mm.
Mimi natakaga niwe Mario, nataka niwe Chino, natakaga ni vitu vyote nivifanye kwa muda mmoja. Kwa hiyo ndio maana watu mimi wanakuwa na mifano ya watu wengi. Mtu anaweza kanisema, ah, mbona kama kamfanana Chino? Mbona kama mfanana Diamond? Mbona kama mfanana Rayvanny? Yaani mimi nataka niige mtu yoyote yule. Kwa hiyo ndo maisha yangu. Ndio maana kuna mpaka watu wananiita Mwijaku. Bwana ongea kama Mwijaku, anajiamini sana. Yaani muda wote sehemu zote nazunguka kwa sababu natamani watu wajue mimi niko mtu gani ambaye naweza kubadilika kwenye kitu chochote naweza kukifanya nikawa kikubwa. Ndio nilivyo mimi.
Mm. Sasa ukiachana zile na hizo ambazo tunasema kwamba imekamilika, vitu vimetimia kwa 80%.
Yeah.
Kuna mafanikio mengine ambayo umeyapata ambayo nje ya yale ambayo uliyaimba kule ambayo sisi hatuyafahamu, maybe connection labda nini, mafanikio gani ambayo pia umeyapata ukiachana na hicho ambacho tumekiona sisi?
Yeah. Kukutana na mkubwa Madii na kufanya collab na Chino.
Mm. Okay.
Yeah.
Tayari imeshaiva.
Ishaiva na video tushashoot kabisa.
Ah, bana tuko vizuri.
Yeah. Kweli. Kwa hiyo hizo ni ndoto ambazo kwamba sikuzimba mle lakini zimetimia. Kwa hiyo It Is My Time nimefungulia njia kubwa sana.
Mm.
Kufanya na mzee Chino sio kazi rahisi.
Yeah.
Yeah, kuna wasanii wanampa mahela, kuna wengine anawakatalia, lakini ameniona bana mdogo wangu ngoja nikusupport.
Mm. Na ndo alikucheki.
Ali Madindo alimcheka kwa sababu mimi Madi aliniambia wewe unatamani kufanya kazi na msanii nani? Msanii gani ambaye unatamani kufanya naye kazi?
Mm.
Sasa mimi ukiangalia It Is My Time pale kuna picha ambayo nimeziweka, kuna wasanii wangu mimi nasema nikipata tu fursa tatakiwa nianze na huyu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi msanii ambaye nilikuwa nataka nianze naye ilikuwa ni Chino. Yaani hivi niko kwenye ndoto zangu hivi.
Mm.
Akawa ni Chino. Kwa hiyo baada ya pale nitafikiria msanii mwingine ambaye niko kwenye pale kwenye picha nikipata uwezo wa kufanya naye, kufanya naye. Vitu kama hivyo.
Mimi moja kati ya video yako ambayo nilivutiwa nayo sana ni video ambayo ulishoot ukionyesha umenunua TV. Nilipenda confidence ambayo ulikuwa nayo ukiwa unazungumzia swala zima la TV na nini, mbwembwe zote ambazo ulikuwa unazifanya.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nataka kujua ndo uhalisia wako wa maisha huko vile, yani ni kweli ile TV ndo umenunua ile siku au ilikuwaje?
Ile TV ilikuwa imenunuliwa siku ile ile.
Mm.
Kwanza pale nilinunua kwanza TV ndogo inchi 32 ile.
Eh, eh.
Sasa nikaenda kununua na ile nyingine. Sasa ile nyingine 32 sikuitambia sana. Ile za 43 ile sasa ndio ilikuwa yani nataka sasa mji wote ujue. Sasa kikubwa unajua kule kwetu ni watu wananichukulia kwamba mimi ndo mtu ambaye natakiwa niwaoneshe machimbo. Yaani nikitaka nikifanya hichi watu wanajua fulani kafanya hichi.
Eh.
Kwa hiyo kuna watu wengine wanaweza kawa kule kwetu hawaipati 7 Media ni nini, lakini kupitia Nyago akasema kumbe na hii ni media ya Dar es Salaam.
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo kupitia hivi kuna watu wengine wanafuatilia vitu vingine hawavijua na wanavijulia kupitia kwangu.
Mm.
Kwa hiyo mimi sasa washaniamini.
Eh.
Kwa hiyo natakiwa sasa niwe naonesha watu wameniamini. Kwa hiyo ndio vile kama lakini watu waliochukulia siri sana ni watu wa nje. Wale wa kule nyumbani wengi walichukulia hiyo ni kawaida Nyago kununua kitu kama hicho.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilipokuwa natambia wengine wa huko nilijua, hey, sasa unatembea na inchi 34 tena Altop hiyo unatembea nayo. Kati huko tuko na ma Essence, tuko na ma LG ni vitu kama hivyo. Sasa mimi kwa kashangaa, watu wananichukuliaje? Mimi nawaambia ndugu zangu hawa. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa kikubwa mimi ni mtu ambaye Mungu amenijalia sana kujiamini.
Mm.
Unakuwa unajikubali tu. Yaani mimi utaniambia nini? Yaani kama unaniweza alafu niwezi sikuwezi. Yaani mimi najikutaga kama nakuweza alafu sikuwezi. Mimi mtu yeyote tu nikutana naye najikuta utanifanya nini kwanza wewe? Wakati mtu mwenyewe ana uwezo wa kufanya hicho akanifanyia hichi, lakini mimi najikuta utanifanya nini? Ndio nilivyo yani.
Ndio. Okay, tunaona pia kuna baadhi ya mastaa ambao wamekuwa wakikusapoti, wengine tunaona wana comment sana kwenye video zako na nini.
Yeah. Yeah.
Hii inakujenga kwa namna gani? Kwa sababu ni watu ambao wamekutangulia, ni watu ambao ni wakubwa, wengine ni wasanii wakubwa, wanaonyesha kuheshimu sana kile kitu ambacho unakifanya.
Yeah.
Labda wewe inakujenga kwa namna gani?
Mimi inanijenga kuendelea kupambana kwa sababu niliamini kwamba unaweza kufanya chochote kile na watu wakubwa wakakuona duniani. Kwa sababu mimi msanii ambaye sikuwahi kufikiria, kwa sababu ni msanii wa ndoto zangu, Rayvanny. Mimi Rayvanny nilianza kumpenda toka ameingia WCB. Kaanza kufuatilia mpaka ngoma zake ambazo aliachaga miimba yuko kama Tip Top Connection. Yaani msanii ambaye nilikuwa namkubali mpaka hata BT nilianza kufuatilia vitu vya BT kwa sababu yake. Kwa sasa yeye ndo mtu wa kwanza kuja kucomment kwenye IG yangu. Nikashtuka nikasema hii ni Mungu amenipangia nini huu mwaka? Na kwa mimi nilistuka kwa sababu tena ni mtu ambaye nilikuwa namkubali vitu kama hivyo. Kwa vilinijenga kwamba lolote unaweza likawezekana tu kwenye maisha yako. Kikubwa tu ni wewe ujiamini na uamini nini unachokifanya. Na ujaribu kufanya kwa kila mtu, usilazimishe kwa sababu mimi watu wanakufananisha na fulani ndio ufanye fanye tu kama fulani. Gusa kote. Watu wanaweza kana kuambia wewe unafanana na fulani, lakini ukagusa kwa huyu naye. Unaweza ukagusa kwa mtu ambaye ulikuwa ukubali yeye kama ni mkubwa akaja kufanya. Mimi naandika It Is My Time, nilianza kuandika naangalia Mzee Konde hizi ngoma zake za Kiingereza.
Mm.
Anaandikaga hii nini ya msingo.
Mm.
Andiki Kiingereza kigumu sana. Yaani Kiingereza kwamba mtu yeyote ile anaweza kukikubali tu.
Mm.
Ukisikia tu msingo unasema mbona kuna Kiingereza fulani hata mimi Nyago nakielewa. Unaona? Kwa hiyo nikaanza na ni mtu ambaye mimi sikuwa namzingatia sana kwamba watu wananiambia wewe unauoni kama fulani wewe. Lakini nikasema sawa, watu wameniambia mimi nakuaga kama fulani. Ngoja nijaribu kugusa kwa Mzee Konde kama naweza kawa watu waweza kupata kitu kikubwa, na kumbe ndio kitu ambacho kimenifanya mimi kuwa mkubwa.
Mm.
Unaona vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa mimi nilimsikia Mzee Konde nikasema Mzee Konde anaimbia hapa. Kwa hiyo mimi nikisema na mimi niingie hapa. Nije my nationality don't leave me. Yaani ile don't yo, yani anavyoimba Harmonize na mimi ninavyokuja wewe ndio unasikia kama Nigeria, alafu kama naingia kwenye Nigeria kama anatoka hivi, kuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilianza kujitafuta utofauti. Watu wananifananisha na mtu fulani, lakini natafuta watu wengine ambao kwamba watu nikiwaletea hivi vitu nikicompare yani kwenye video una act kama fulani, audio una act kama fulani, unavyotembea kama fulani, yani vitu vinne viko vimejaa kwenye kitu chako.
Mm. Mm.
Ina maana mtu ambaye anamkubali Omah Lay anamkubali Nyago, mtu ambaye anamkubali Harmonize anamkubali Nyago, yani hivyo na hivyo, kwa sababu sisi hatuna mashabiki.
Mm.
Kwa hiyo unatafuta mashabiki sehemu yote ile.
Kwa uko inspired na Kiingereza cha Harmonize.
Ya, kwa sababu ni Kiingereza ambacho kwamba kila mtu anaweza kukielewa.
Sawa sawa.
Harmonize anatufanya sisi Watanzania ambao hatujasoma, wengine tunasikia tukisikia tu ngoma za Harmonize na wewe unajihisi unaweza kaimba, unaweza kaandika Kiingereza.
Mm. Mm.
Kwa hiyo na mimi nilivyosikia vile nikaanza kujikuta kwamba na mimi hata naweza nikaandika hapa. Kwa hiyo ndio ikaja it is my time to go international. Mtu yoyote anasikia anaelewa, it is my time. Sio Kiingereza kigumu sana.
Yes.
Yeah.
Tunaona kuna baadhi ya mastaa wengi ambao pia walishakuja, wasanii wengi wa muziki walikuja wakapokelewa vizuri, wakafanya vizuri sana, lakini baadaye tukaona wamepotea.
Yeah.
Walikuwa na kipaji kikubwa, walikuwa wanaweza kuimba, walikuwa wamekubalika, walikuwa na label maybe nzuri, lakini baadaye hatukuwaona tena.
Yeah.
Sasa labda kwa upande wako, consistency yako umejipangaje kuhakikisha kwamba unaendelea kubakia, unaendelea kukua? Yani leo uko hapa, lakini kesho tukuone zaidi na zaidi na uzidi kukua zaidi kama ambavyo tunaona wasanii wengine ambao wanaenda international sasa hivi. Labda wewe mipango yako, consistency yako, umejipangaje kwenye kuhakikisha kwamba unaendelea kubakia kuwa juu na unaendelea kukua, sio kupotea?
Mimi kikubwa kwanza nitakachoahidi watu wategemee utofauti wa kila siku. Sababu watu ambao wananijua mimi wa nyumbani hawajawahi kunifananisha. Yaani wanajua Nyago tu muda wote ataleta ngoma nyingine tofauti na ile aliyoleta jana. Kwa Kwa muda wote mimi nakuwaga mtu wa kuleta kitu tofauti na nilichokileta. Kwa kikubwa mimi silaha yangu kubwa ni kuleta vitu tofauti. Na ndio maana nimekwambia mimi naangalia msanii yoyote.
Mm.
Kesho au kesho kutwa unaweza kanikuta nimeimba kama Mario. Kaja kushtuka, ah, udogo vipi mbona tumuelewi sasa? Kwa mimi ndo nilivyo, mimi naangalia msanii yoyote, mimi sichagui msanii wa kumfuatilia. Mimi siwezi kuamini kwamba Hanstone ni msanii ambaye namsikizaga sana. Lakini watu wana Hanstone hivi, lakini mimi namuonaga ana kitu.
Mm.
Yaani Hanstone katika wasanii mimi nawasikiliza sana na yeye yumo.
Mm.
Lakini watu wengine hawamzingatii kwa sababu mimi naangalia msanii yote ambaye anafanya, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nafuatilia sana mambo ya Tanzania. Yaani msanii yote, hata wewe msanii gani, mimi nasikiliza ameimba nini.
Okay.
Kuna ngoma nyingine nilikuwa nasikiliza ambayo mtu amemwimbia Diamond, alikuwa amemsifia sana Diamond. Mwacheni. Alikuwa anaitwa Monster.
Mm.
Kwa namsikiliza, yani mimi namsikiliza msanii yoyote ambaye naona kwamba ana kitu ambacho mimi naweza kukiongeza kwenye ngoma yangu ikawa kikubwa. Ndio maisha yangu mimi. Na mimi natafuta utofauti katika maisha yangu.
Okay.
Kwa hiyo kikubwa leo nimefanya watu wamesema, ah, mbona anafanya sana kwenye Afrobeat? Ameleta yani kama Nigeria. Kesho kesho kutwa wataanza kuniambia mbona kaja sana kwenye BONGOFLEVA sana. Udogo vipi?
Mm.
Kwa hiyo ndo maisha yangu mzee wangu. Kesho nikaletea tena mapiano, nikaja kwenye singeli. Yote nafanya mzee wangu.
Kwa hiyo labda pia kitu kingine, kadri tunavyozidi kukua huku mbele, najua kuna vitu vinabadilika sana, na hususan kwenye hata lifestyle ya mtu ambavyo anaishi, maisha yanavyokuwa tofauti na yeye pia anakuwa tofauti hivyo.
Ya vitabadilika vingi. Ya.
Tutarajie maybe baadaye tukuona umehama Kigoma, umehamia Dar es Salaam nini, ili kazi zako zifanyike kwa wepesi na uharaka, au tutaendelea kubaki Kigoma hata kama tukiwa katika ustaa wa namna gani?